Loki ni moja kati ya strongest character in MCU ambaye hakunaga mtu anaweza kumzuia. Najua umeshangaa, ila naomba nisikilize kile ambacho nakimaanisha. Iko hivi, ukienda kuangalia baada ya nyundo ya Thor kuvunjika, ile Mjolnir ilivunjwa na dada yake. So alipokuwa anatengeneza nyundo yake mpya alizuia the Neutron Star. Neutron Star ni ile nyota ambayo inatumika kuyausha vyuma ambavyo vinatengenezea silaha za miungu. Alipofanikiwa kuizuia alikuwa ni moja kati ya strongest character in MCU, lakini Loki, ukiangalia the Loki season 2, yeye alifanikiwa kuishikilia the multiverse na kuicontrol the timeline. Hakunaga Marvel yoyote ambaye alifanikiwa kuicontrol the timeline na kuishikilia the multiverse. Najua ndapokea mabishano mengi sana kwenye comment, like, wasema kwamba Loki mbona alipigwa na Thor, Loki mbona ni mdogo wake Thor, kwa aweza kangoa na nguvu kumzidi wewe. Lakini ukiangalia the Loki season 2 utaelewa kile ambacho namaanisha. Hakunaga character wa Marvel Cinematic Universe ambaye alifanikiwa kuicontrol the multiverse na kuizuia timeline. Hakunaga kwenye Marvel Cinematic Universe, na yeye ndo alifanikiwa kuwa the first man in Cinematic Universe kuicontrol timeline na kuishikilia the multiverse peke yake. Je, wengine mtasema kwamba mbona Cassandra Track alifanikiwa kuzichezea zile timeline ambazo zinapatikana kwenye multiverse? Cassandra Track hakufanikiwa kuzicontrol timeline na kuishikilia the multiverse. The strongest character kwa sasa kwenye Marvel Cinematic Universe ni Loki peke yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Loki. Ukiangalia the Avengers the Doomsday list ambayo imetoka, ukiangalia mtu ambaye anaweza kuicontrol the multiverse peke yake ni Loki. Kwa yeye ndo ameteuliwa kuwa the strongest character in Marvel Cinematic Universe kwa saizi, achana na zamani. Na mimi ni Bravo, mpaka wakati mwingine. Hit movie.